Niaba tu ya wananchi wa mkoa wa Mara, ningependa nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuaminiwa na chama chake na jina lake kupitishwa kwa kauli moja na wanachama wote wa chama chake ili awe mgombea wa urais mwaka huu 2025. Pia nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara kumpongeza pia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na yeye kuaminiwa na kupitishwa kwa kauli moja kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa urais wa Zanzibar. Hatua hiyo ya kuaminiwa na wajumbe wa chama hicho ni ishara kubwa kwamba Watanzania wote tuna imani kubwa sana na kazi wanayoifanya. Naomba pia nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akijitahidi kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anaishi maisha bora kwa kutuletea fursa mbalimbali katika tasnia na nyanja zote. Nitumie fursa hii kuwataka wananchi wa mkoa wa Mara kuchangamkia vilivyo fursa hii ambayo imetolewa na serikali kwa maana ya mchakato wote wa kilimo kupitia wakala wa kilimo cha mazao ya nafaka na mazao mengine. Then tutumie pia fursa iliyopo kwa uwepo wa wakala wa stakabadhi ghalani, na pia tutumie fursa iliyopo kwa wenzetu wa TMX. Mnyororo huu unahusisha fursa nyingi. Kuna fursa nyingi zinajitokeza hapo ambazo naziona zikitoa nafasi kwa watu kutajirika. Mkulima atanufaika maradufu kwa kupata bei nzuri ya mazao. Tumeambiwa katika maeneo mengine katika nchi yetu sasa hivi wakulima wanapata faida au wanauza mazao yao kwa bei mara 3 hadi 4 ya ile waliokuwa wanauza awali. Kama alikuwa anauza kilo shilingi 1000, sasa hivi wamekwenda wanauza mpaka shilingi 3000, shilingi 4000 kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Hii ni kwa sababu gani? Imetoa wale watu wa katikati hapa. Kwa hali ilivyokuwa zamani, aliyekuwa anaumia ni mkulima, lakini aliyekuwa anafaidika ni mtu wa katikati hapa. Natumia ujanja ujanja alafu ananufaika. Sasa hivi mkulima ananufaika moja kwa moja. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Mara, hususani wakulima, Kuchangamkia fursa hii na kuhakikisha kuwa wananufaika. Sasa sanjari na hilo, natoa maagizo yafuatayo kwa utekelezaji. La kwanza, nataka mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wataalamu wa kilimo na wataalamu wengine wa sekretarieti ya mkoa na wale walioko katika halmashauri kusimamia na kuratibu kwa karibu shughuli za vyama vyote vya ushirika vilivyopo katika mkoa wetu. Visimamiwe kwa karibu na kuhakikishwa kuwa vinafanya kazi kwa uwazi kwa hali ya juu na kwa kufuata weledi stahiki. Zama za janja janja na kupunja wakulima zimepitwa na wakati, na kwa mkoa wa Mara hazitakuwa na nafasi hata kidogo. Sanjari na hilo, nitoe onyo kwa kiongozi yoyote yule wa ushirika ambaye alikuwa na mawazo ya kujinufaisha kiujanja ujanja, aache mara moja, kwa sababu tutamuumbua, na tukimuumbua kama ilivyo ada, sheria itafuata mkondo wake. Sanjari na hilo, kumekuwa na taarifa za wakulima kuonewa pia na hawa watu tunasema mawakala wa vipimo, wakati mwingine kukosa uadilifu. Nimefurahi kwamba katika taarifa yako umesema mnaliboresha hilo na mtaleta mizani za digitali ambazo zitahakikisha kuwa vipimo vile vinavyotolewa basi ni sahihi. Sasa ninawaagiza wakuu wa wilaya wote, twende mstari wa mbele, twende tukawaone hawa watu na tuhakikishe katika maeneo yetu yote hakuna ulaghai wa namna hii. Hakuna ulaghai wa kuchezea vipimo na kuibia wananchi. Nitafanya ziara za kushtukiza, nitavitumia vyombo kupata taarifa, na tutakapopata hizo taarifa na kugundua kwamba kuna watu wamezembea kutekeleza majukumu yao hapo katikati, hatua stahiki zitachukuliwa. Tufanye kazi, tuhakikishe kila mkulima anapata haki yake. Naagiza pia wakulima wote na wale watu wote ambao wanahusika katika mnyororo wote wa mauzo, kuanzia kwenye kilimo, kwenye hifadhi hadi tunakwenda kwenye soko, sote tuhakikishe tunasimamia na kudhibiti ubora wa mazao. Ubora wa mazao yetu ndio utakaotuhakikishia bei nzuri na bei ya uhakika na ambayo ni sustainable. Nitoe onyo pia kwa wakulima wasio waadilifu ambao kwa mkoa wetu ni wachache sana. Wapo wasio waadilifu ambao huchezea ubora wa mazao yale kwa malengo ya kujinufaisha, aidha kwa kilo au wingi. Waache mchezo huo, kwa sababu ni sawa na kujihujumu wenyewe. Fursa hii imefunguliwa, tusijihujumu. Utakapochezea ubora wa mazao yako unajihujumu mwenyewe. Tusijihujumu, tuhakikishe ubora katika nyanja zote. Agizo jingine linaziagiza halmashauri zote, mimi kama mlezi wa madiwani, halmashauri zote katika mkoa wa Mara kutoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani, watoe mafunzo ya mfumo huu ili waheshimiwa madiwani waweze kufikisha sasa taarifa sahihi kwa wakulima. Zoezi la mafunzo hayo liwe limekamilika kabla ya kufika tarehe 15 mwezi wa 3. Halmashauri zote ziwe zimekwisha kutoa mafunzo hayo kwa waheshimiwa madiwani. Yafanyike mawasiliano na wataalamu wetu hawa ili muweze kuletewa wawasilisha mada katika mafunzo hayo. Mwisho, lakini si kwa umuhimu, ninaagiza sasa minada ya mazao haya tuliyotajiwa kwa maana ya dengu, mbaazi, soya, choroko na zao gani jingine nimeona, ufuta na mbaazi, minada hiyo ifunguliwe mara moja. Kuendelea kukaa kimya wakati wakulima wamevuna na wana mazao hawajapata pa kuyauza, hii inatoa fursa au mwanya kwa wale makanjanja kuingia katikati tena na kufanya zile biashara zisizo rasmi. Tufungue minada. Ninaagiza minada hiyo imefunguliwa ndani ya wiki moja, wakulima waweze kupeleka mazao yao katika masoko. Ifikapo tarehe 29 mwezi Januari nipate taarifa kuwa minada hiyo imeshafunguliwa. Baada ya kusema hayo, niseme tena ninawashukuru sana kwa somo zuri hili mlilolitoa ambalo kwangu kama mkuu wa mkoa limenitia faraja kubwa kweli kweli. Nimeziona fursa nyingi, nimewaona wakulima watakavyonufaika. Katika mkoa wa Mara tuna maeneo mengi ambayo tumeona watu wakinufaika. Tunaona wavuvi wakinufaika kwa kuwezeshwa kufanya uvuvi wa vizimba. Tunaona wachimbaji wadogo wadogo wakinufaika kwa kupata support ya serikali, ikiwa ni pamoja na sisi kuwapelekea miundo msingi ili waweze kufanya uchimbaji rafiki. Vijana wananufaika katika maeneo hayo. Tunaona vijana wanaojikita katika utalii wakinufaika. Tunawaona vijana wanaojikita katika ufugaji wakinufaika. Na sasa nimeona picha ya mkulima wa mkoa wa Mara kutajirika. Na si wakulima tu, isipokuwa hata wafanyabiashara tumeelezwa hapa, wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa kati. Na tumeambiwa hapo kuna fursa nyingine. Wewe unaweza ukasema ulimi, unaweza ukasema ufanyi chochote, ukajenga ghala tu, alafu ukatulia, ukaendelea kupata hela. Tunaambiwa fursa hizo zipo.
Benki hao hapo na wao wanatoa mikopo. Tumeambiwa hapa kiwango cha shilingi milioni 500 kushuka chini, mchakato wake unaishia katika mkoa. Unapata milioni 500, unaingia kwenye mnyororo huu wa stakabadhi ghalani. Mimi ninauona utajiri, na niwaambie wananchi wa mkoa wa Mara, usipotajirika katika kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan na sera nzuri hizi za serikali zinazoendelea kwa sasa, usipotajirika ni wewe umechagua kuwa maskini. Sasa niwatake wanamara tukatae umaskini. Fursa zipo, tuzitumie.